Mizigo yote aliyobeba, aliyobebeshwa.
Aliyobebeshwa. Come out!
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 Nyanyua mlete hapa. Tuwape muda tu mdogo sana. Tufanye mambo mengine mengi. Kuna watu ambao natamani tunao Mungu awaonekanikie afu wamejificha. Siwaoni vizuri. Wamekaa mbali. Okay. Huyu kijana utakuja baadaye baada ya kumalizika kaka huyu. Amen. Na kaka pia utakuja. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa kila mzigo wa shetani
Sasa kila mzigo wa shetani
aliyebebesha binti huyu kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, napitisha upanga wa malaika, upanga wa malaika.
aliyobebeshwa binti huyu kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, napitisha upanga malaika, panga malaika, kama
Nani amejaa? Na Lilian, okay. Dada Lilian. Ni mjamzito. Kwa mnyanyueni. Mnyanyueni, msimbane tumbo, ila mnyanyueni, mshikeni kwa huko. Shika upande wa pili huo. Unajua na nyinyi pia mnaangalia mtu alivyo, alafu sasa unajua akijimilikisha namna hiyo kidogo. Hapo hapo. Mizigo yote,
mizigo yote,
hata kama ni nyama za watu au za maiti,
hata kama ni nyama za watu, hata kama ni usawa maiti, usawa maiti
hata kama ni usaha wa maiti, usaha wa maiti ambao wananywesha kama agano,
ambao wanaonyesha kama agano, leo tunamtoa utumwani, leo tunamtoa kifungoni, tunamtoa gerezani kwa jina la Yesu Kristo.
leo tunamtoa utumwani, leo tunamtoa kifungoni, tunamtoa gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yes. Yes. Okay. Wewe ni nani ambaye unamtesa huyu binti?
Ongea, we nani?
Hey, sema haraka. Wewe ni nani unamtesa huyu binti?
Haraka. We nani unayemtesa ubinti?
Wewe ni nani unayemtesa huyu binti?
Ongea.
Wewe ni nani? Unajua ndio maana nilipokuwa na pointi mapema tu na akajua kwamba amekuwa pointed, lakini akajikausha akaona kwamba hajatajwa au hayupo.
Sogeza hapa. Siku hizi nikiona mnakosea nitachukua mimi mwenyewe nifanye.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out!
Ehe. Hapa amedhibitiwa vizuri kabisa.
Yes.
Okay, wewe ni nani unayemtesa binti?
Sema, wewe ni nani unayemtesa huyu binti?
Ni nani? Wewe ni nani unayemtesa binti?
Ongea.
Sema haraka.
Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Moto kwa Yesu Kristo.
Yes.
Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Moto kwa Yesu Kristo.
Unajua Mungu ametoa neema ya pekee sana. Unajua mtu anasogea mbele tu, alafu Roho Mtakatifu anakuambia kwamba huyu sio mwanadamu. Yaani ni mzimu wa mtu aliyekufa. Mzimu wa mtu aliyekufa.
Mzimu wa mtu aliyekufa.
Okay. Huyu nani wako?
Sema. Huyu nani wako?
Ili muda usipotee katika jina la Yesu Kristo. Ni nani wako huyu?
Katika
Tamka.
Tamka haraka.
Ni nani wako huyu? Ni nani wako? Ni nani wako? Ni nani wako huyu?
Sema.
Ni nani wako?
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Ni nani wako huyu?
Huyu nani wako?
Ni nani wako? Ni nani wako huyu? Ni nani wako? Utasema tu leo.
Lazima.
Tusimame huko wote. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuna wengine ukiwaambia tusimame wanajua unaongea tukae. Kwa wanabaki wamekaa. Hebu sema, nanyanyua upanga wangu wa roho.
Nanyanyua upanga wangu wa roho.
Ninakata kila joka linalovaa wanadamu.
Ninakata kila joka linalovaa wanadamu.
Nanyanyua upanga wa roho.
Nanyanyua upanga wa roho.
Na ushusha.
Na ushusha.
Na ukata sasa.
Na ukata.
Na shusha sasa.
Na shusha.
Nakata sasa.
Nakata.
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 Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata. Nakata.
Katika.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ni nani wako huyu?
Huyu nani wako?
Ni nani wako huyu?
Ongea.
Ni nani wako huyu?
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Mwili mzima.
Yes. Huyu ni nani wako?
Sema.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana. Asante Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Nang'oa kila kafara iliyotolewa
kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya mateso ya binti huyu. Nang'oa hiyo kafara kwenye maisha yake. Tambiko lililofanyika, zindiko alilowekewa, na tamka leo, ng'oka!
Ng'oka.
Ndio maana nguvu zote sasa hivi zimeisha, kwa sababu ile sadaka ambayo walitoa ndio ambayo walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kumfanya awe na nguvu. Okay, huyu nani wako? Hey, sema haraka.
Sema.
Wako.
Huyu nani wako?
Moto wa Yesu Kristo.
Moto.
Huyu ni nani wako? Ni nani wako? Naamuru sasa kila nguvu kama ya mzaliwa wa kwanza wa Misri naivunja katika jina la Yesu Kristo.
Naamuru sasa kila nguvu kama mzaliwa wa kwanza wa Misri naivunja katika jina la Yesu Kristo.
Hilo ni pigo kama lile lililopigwa kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri likawaua. Ndio hilo ambalo limeachiliwa kwa huyu, hilo ambayo iko ndani ya ubinti ndio inakufa hivyo.
Yes, anakufa.
Yaani hivyo ndio inakufa.
Ndivyo anavyoangamia.
Kama ile pigo lilivyoachiliwa kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri, ndio hilo ambalo Mungu ameliachilia juu yake, na ndio wamekufa hivyo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, anakufa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Mpe Bwana Yesu Kristo makofi makubwa kabisa.
Haleluya, haleluya.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Kristo.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu.
Yes. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Mara ya tatu,
Mara ya tatu.
teketea kwa jina la Yesu Kristo.
Teketea kwa jina la Yesu Kristo.
Imekwisha.
Imekwisha. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anaitwa nani? Nani? Yasinta au Jacinta? Jacinta. Okay, naomba mkae. Jacinta, fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho.
Ya sita,
Hey. Hey, fungua macho. Kwa jina la Yesu Kristo. Maana ile joka limeshakufa sahihi, limeachia ule mwili. Kwa hiyo mwanadamu halisi tunaita nafsi yake sasa. Nafsi ya binti huyu irejee sasa kwa jina la Yesu Kristo.
nafsi ya binti huyu irejee sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Irejee sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Irejee sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Rejea sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo.
Rejea. Rejea sasa kwa neno la Kristo.
Amen.
Amen.
Okay, Jacinta.
Ya sita.
Jacinta, fungua macho, fungua macho, fungua macho, fungua macho. Kwa lengo ambayo itabidi uje utupe ushuhuda. Maana hata ukimwangalia tu usoni unajua kabisa kwamba ni binti ambaye amepita kwenye kutumikishwa kwa kweli. Hapa amerudi kama mwanadamu. Amegundua kwamba ametoka kule shimoni. Ndio maana analia. Maana hakutegemea kama ipo siku atatoka kwenye yale mateso.
Yes.
Ile hali ya binadamu imerudi. Jacinta, niangalie. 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 Sikiza, fungua macho niangalie. Fungua macho. Hayafunguki. Okay, haya niangalie. Niangalie sasa, utulie tu yafungue. Angalia, tulia sasa. Tulia. Tulia hivyo. Tulia hivyo. Tulia hivyo. Tulia basi. Katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kuanzia sasa, Jacinta yuko nuruni, hayuko gizani.
Kuanzia sasa Jacinta yuko nuruni, Hayuko gizani.
Natamka nuru ing'ae kwenye macho yake, na giza lipotee, lisiwepo tena kwenye macho yake, katika jina la Yesu Kristo.
Natamka nuru ing'ae kwenye macho yake, na giza lipotee, lisiwepo tena kwenye macho yake, Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Fungua macho. Fungua macho. Niangalie. Unajua ni kama vile ng'ombe ambaye amewekwa ndani muda mrefu afu unamtoa nje ghafla, hawezi kusogea kwa sababu anafikiri bado yuko gizani. Na yeye kwa sababu alikaa gizani miaka yake yote, kila akifungua macho hivi akiona mwanga unamuumiza, kwa sababu alishazoea kuwa wapi? Shimoni. Okay, hey, hey, nyamaza kimya. Jacinta, sikiliza. Haya, nijibu maswali yangu Jacinta. Niangalie. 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 Sikiliza, unaitwa nani? Unaitwa nani? Sema tu, wewe jibu, toa jibu ile swali lako. Unaitwa nani? Taja jina lako. Unaitwa nani? Jacinta, unaitwa nani? Kama Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Come out! Come out! Come out! Out! Come out! Come out!
Asante Bwana Yesu kwa kumrejesha upya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo sasa na siku zote.
Asante Bwana Yesu kwa kumrejesha upya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo sasa na siku zote.
Amen.
Amen.
Kama nifunguliwa, imeshafunguliwa. Ni kama vile tape recorder ambayo kama haijarudi ikafika mwisho ikagota, bado utafikiri kwamba iko vile vile. Okay, fungua macho niangalie. Mwacheni apanguse machozi. Shika hiyo kitambaa. Okay. Hapo nyuma mshikeni. Okay. Sasa sikiliza. Kawaida ya hapa najua una furaha ya kulia, si ndio? Baadaye tukimaliza ibada tutafanya. Hebu tuambie sasa, ili tuokoe muda. Unaitwa nani?
Naitwa Yasinta.
Unaitwa Yasinta. Okay, funga macho niangalie. Nataka unikazie macho nitazame. Yasinta. Okay, umekuwa kuzimu miaka mingapi?
Mingi tu.
Nani alikuunganisha huko?
Bibi.
Bibi yako mzaa nani? Au ni bibi wa jirani? Au ni bibi wa jirani?
Jirani.
Wapi mlikuwa mnaishi?
Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Gombani.
Mgombani. Okay, Mgombani kwa Igoma. Okay, Mgombani kwa wapi? Mabatini. Hey, Mgombani kwa wapi? Iko wilaya gani?
Wilaya ya Buchosa, mkoa wa
Buchosa, mkoa wa Mwanza. Okay, sikiliza, sikiliza basi. Sikiliza basi. Unajua kwamba Mungu amekutoa huko?
Ndio. Ndio.
Okay, unaweza kunihakikishia kwamba Mungu amekutoa?
Ndio.
Kwa jinsi gani?
Tumbo lilikuwa linauma. Kifua kilikuwa kinabana. Alafu na kitu kilikuwa kinapiga upande wa kushoto na wa kulia na hapa usoni.
Lakini sasa
Sasa hivi najisikia vizuri.
unajisikia vizuri?
Ndio.
Okay. Aya, nataka kile cha ndani kabisa sasa, si ndio? Okay. Yasinta. Yasinta.
Abe.
Okay. Bibi mlikuwa mnaenda naye kufanya nini?
Tulikuwa mimi tu tulikuwa tunaenda mwaloni kuoga ziwani.
Mwaloni kuoga ziwani.
Ziwani tunaoga alafu tunarudi nyumbani.
Na bibi?
Ndio.
Okay, mnapoenda kuoga kule mnachukuaje watu?
Sijawahi.
Sasa mimi nakuuliza ni mtu ambaye najua kitu gani ambacho ulikuwa unafanya. Kwani ninakuuliza kwa msaada wa kukusaidia wewe kukushuhudia kirahisi ili uweze kutoka.
Labda kama yeye alikuwa ananipeleka pasipo kujua mimi.
Kwa nyewe mlikuwa mnaenda na bibi kuoga tu.
Nilikuwa naenda kuoga alafu baadaye tunarudi nyumbani.
Okay. Sasa huyo bibi anakuchukuaje wewe kwenda kuoga wakati wewe ni kijana kabisa, mtoto?
Na siwezi nikajua.
Ongea kwa sauti.
Siwezi nikajua.
Huwezi ukajua. Okay, alikuwa anakuchukuaje mkiwa pale nyumbani? Anakuja na kubeba?
Alikuwa anakuja ananiambia twendeni mwaloni tukaoge, tunaenda.
Mnaenda. Mkifika mwaloni?
Fika mwaloni tunaoga, alafu baadaye tunarudi nyumbani, au siku zingine tunamwacha mwaloni, alafu sisi tunamwambia bibi sisi tumetangulia nyumbani. Alafu tunaenda nyumbani. Alikuwa akipatana na jirani yetu, tulikuwa karibu naye jirani yetu. Yeye ndiye alikuwa ananifanya hadi siku moja akanitukana, pumbavu huko huko chizi, ipo siku nitakuja nikuue. Baadaye ndio nikaenda nikamwambia baba
Nani alikuwa anakutokana hivyo?
jirani, yaani ameolewa kwenye ukoo wetu.
Jirani yupi? Kwa nini alikuwa anakutokana?
Mimi sijui, siku moja nikaenda kumwambia baba, baba, mbona huyu ananitukana?
Okay. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Alikuwa anasema kwa sababu amekuona usiku ukimjia.
Na yeye ndiye alikuwa kundi moja hilo hilo la wachawi. Siku moja nikamwambiaje, we.
La wachawi. Okay, ngoja basi tunaenda mbio sana. Ngosha. Wewe ni nani? Masanja. Okay.
Sikiliza. Yeye na wewe nani alikuwa kwenye cheo kikubwa katika hilo kundi la wachawi?
Yeye kwa mimi nilikuwa hata siishi huko. Baadaye ndio tukahama tukatoka kwa mzazi, babangu akanijia. Na mimi babangu alishaachana na mama, akanijia. Alivyonijia nikaenda kukaa naye, tukahama wote na bibi, ndio tukaja huku kukaa karibu na baba. Tulivyokaa na baba, baadaye mimi nikaenda kuishi na baba, afu yeye bibi akaishi kwa watoto zake, yule mtoto wake mdogo. Alivyokaa kwa mtoto wake mdogo, baadaye ndio tena akaja mimi akawa anafoka na tukana wakina baba. Akasema hivi, yani watoto nimewalea kuanzia utotoni hadi sasa hivi, wamekuwa ndio mkajua kuninyang'anya. Baadaye mimi ndio alikuwa na mama wa kambo, akawa ananitesa, nikaja nikasema hivi narudi kwa bibi.
Okay. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe kwenye uchawi aliyekuingiza ni bibi?
Yaani mke wa baba.
Mke wa baba ndiye alikuingiza?
Ndio, ila yeye mimi nilikuwa sijui kama anaenda kwenda kuanga hamna, ila yeye ndiye alikuwa ananiambia subiria tu, ipo siku utaniona. Nikaenda kumwambia baba, baba mbona huyu ananiambia?
Si hataki stori za watu wengine, unajua maana wewe unatupeleka mahali pengine kabisa. Mimi nataka wewe ufunguliwe. Sasa usiwazubaishe watu hapa. Wewe peke yako, wewe binafsi, mimi nazungumza na wewe. Wewe unatumikishwa.
Mimi siwezi nikajua kama natumikishwa.
Okay. Ngoja sasa nikusaidie ili uweze kujua. Niambie ndoto uliyoota mwishoni. Ndoto uliyoota jana kuamkia leo.
Usikumbuki.
Niambie ndoto unayoikumbuka. Ni ngumu sana kusema kwa sababu ya nini? Ile roho ya kichawi ambayo iko ndani yake ni kama kiapo kwamba usije ukatoa siri, usije ukasema. Na namna hii utashangaa mtu anaombewa kila siku afunguki. Kwa nini? Ana vitu ambavyo bado amevibeba, hataki kuviachilia. Hii ni kupoteza nguvu za Mungu tu. Pamoja na nguvu za Mungu kukutoa, lazima wewe mwenyewe huku ndani ufanye maamuzi. Ufanye maamuzi kabisa ya dhati, ya hiari. Lakini yeye she's not serious, hayupo serious. Unajua hatuji tu hivi kumpoint huyu huyu huyu. Alipokuwa amekaa pale niliona kabisa kwamba ni mtu hatari. Na nikasema kwamba andaliwe, lakini yeye akachenga. Na wale wanaofunga watu nao ni kama vile wakapigwa kofi. Na nimewapa ishara kabisa, nikamwambia na huyo hapo. Kwa nini hayuko tayari kuachilia vitu ambavyo viko ndani yake? Itumike tu ile neno ambalo Mungu anasema waokoeni watu wengine katika moto. Kama sio hilo, tungemwambia nenda kakae. Uko tayari kutoka kwenye hilo shimo?
Ndio.
Uwe mkweli sasa.
Ndio. Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Okay. Nakuuliza hivi, vitu gani ambavyo mlikuwa mnafanya mnapoenda kwa ajili ya kuwanga? Moto wa Yesu Kristo. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo.
Mwili mzima.
Come out! Come out! Come out! Niangalie. Vitu gani ambavyo mlikuwa mnaenda kufanya mnapoenda kuanga? Usipokuwa mkweli hutatoka. Lazima tukwambie uwazi. Na huwezi kutuficha kitu kwa sababu sasa unajua kitu Roho Mtakatifu niambie huku ndani, sibanduki kwenye hicho kitu. Na uhakika na Roho wangu Mtakatifu. Unasikiza maelekezo yake yule kama kivuli unayomuona, au unasikiza maelekezo ambayo tunakupa sisi?
Nasikiliza maelekezo unayonipa nyie.
Jibu sasa.
Okay, mlikula kiapo kwamba usitoe siri.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Amkula kiapo kwamba usitoe siri.
Ndio.
Vitu gani mlikuwa mnaenda kufanya?